Mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA imeruhusu tena vibali vya shirika la ndege la Kenya vya kuendesha safari za ndege za abiria kati ya Nairobi na Dar es Salaam chini ya vifungu vya haki za uhuru wa trafiki nambari 3 na 4 na imetengua uamuzi wake wa jana. Mkurugenzi mkuu wa TCAA Hamza Johari amesema ametoa ruhusa hiyo baada ya uamuzi wa mamlaka ya anga ya Jamhuri ya Kenya kukubali ombi la Tanzania la Kenya kusafirisha mizigo yao yote kwa kutumia kampuni ya Air Tanzania kuanzia leo Januari 16, 2024 kwa kuzingatia haki za trafiki nambari 5 kati ya Nairobi na nchi za dunia ya tatu. Itakumbukwa jana baada ya TCAA kutangaza zuio la KQ kutua Tanzania, saa chache baadaye waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Januari Makamba alinukuliwa akisema amefanya mazungumzo na waziri mwenzake anayeshughulikia masuala ya kigeni nchini Kenya Musalia Mudavadi na wamekubaliana kumaliza sakata hilo ndani ya siku 3. Kwa mujibu wa tovuti ya Kenya Airways, shirika la ndege la Kenya husafiri hadi maeneo 54 dunia nzima, 41 kati ya hayo yakiwa barani Afrika na hubeba zaidi ya abiria milioni 4 kila mwaka ikiwa na ndege 36. Kenya Airways huendesha safari 33 za ndege kwa wiki kati ya Nairobi na Dar es Salaam. Na mnamo Agosti 2020 itakumbukwa Tanzania ilipiga marufuku safari za ndege za Kenya Airways kwa muda mfupi baada ya Kenya kuwaondoa Tanzania katika orodha ya nchi ambazo raia wake wanaweza kuingia bila vikwazo vya karantini wakati wa ugonjwa wa corona. Marufuku hiyo iliondolewa baadaye, lakini mivutano iliendelea kuwa juu. Tukio hili ama sakata hili limezua hali ya wasiwasi kuhusu mustakabali wa usafiri wa anga kati ya nchi hizi mbili, lakini kwa kauli ya leo ya TCAA, bila shaka sasa abiria wote wa mataifa haya mawili ama wanaotumia ndege hizi wamekuwa na amani. Mimi ni Bakari Chijumba.